Mimi na support motion yake ya kuikuwa impeached officially by the both houses of the ruling government right now. Kwa sababu Gachagua kitu moja ako nayo, huwezi kuwa wewe ni deputy president of Kenya, of the Republic of Kenya, this great country. Unaanza kusema ati watu wangu ya mlima, oh, sijui majani chai, sijui imefanya nini. Nani ataongelelea bidhaa za wale kabila wengine ambao wanalima pia? Atatafutia soko. Hiyo ndio swali mimi nauliza. Cha pili, kiti ya
Speaker, information.
Swali.
presidency.
Speaker, swali.
Tulieni kidogo.
Ah, tulia, tulia.
Na ni mingi.
Kiti ya
Tulia ndugu yangu, utaongea, utaongea. Information, swali. Ama wewe ndio kuna swali?
Swali.
Wewe speaker, hao watu wanalia.
Swali, information.
Hao watu wanalia.
Alafu watu wenye wamesimama, kuna watu wamekaa.
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa mema. Umesema Rigathi Gachagua akiongea na anaongea mambo ya Mount, anaongea matoke.
Yeah.
Oh, swali yangu tu nakuuliza. Kwa sasa hivi na tunaongea. Hii Kenya nani anateswa? Kabila gani?
Kabila zote zinateseka sasa hizi. Wakenya wote wako kwa shida. We cannot dispute that.
Haya, hapo nimetoka. Wewe umesema unatoka Roysambu, sio?
Lakini mimi
Wewe kama mtu wa Roysambu, ukiona watu wako ananyanyasa, unaweza ongea mlizo ongea.
Lazima niongee, hata mimi nani ataniongelelea hapa?
Nimemaliza hiyo.
Ndio swali nauliza.
There is information.
Mimi nakulilia shida, mimi niko na shida.
Information.
Speaker.
Tangu lini vipofu wawili wakavuka barabara?
Kuja.
Tangu lini?
Alafu lakini shida ni masikini analia, tajiri analia mbele ya masikini.
Swali lingine.
Jaribu sana.
Speaker, ni information tu nataka kuinform msemaji mwenye yuko hapa.
Ehe.
Amesema kutoka Roysambu.
Yes, anataka kuhesabu.
Kazi ya deputy president kwa katiba ni only two kazi mbili ako nazo. Principal assistant na advisor to the principal.
Yeah. Yeah.
Hizo kazi mbili. Sasa yeye kazi ya kuadvise principal hiyo ni yao na Ruto. Kazi yenye ako nayo ni yenye amepewa na William Ruto. William Ruto akimpea kazi ndio anafanya.
Yeah.
Na kazi ya majani ni moja ya zile kazi zenye zimekuwa gazetted na William Ruto kumpee. Sasa si anajipee kuongelea mambo ya majani.
Ruto ndiye ameleta.
Amepewa na rais mambo ya majani na kahawa. Ni sasa ukisema anaongelea mambo ya majani, hiyo ndio kazi yake.
So, my question is, now I want to challenge you, brother.
Yeye anafanya kazi yake.
Hatukatai kuongelea kahawa na majani jani baya. Unaelewa? Lakini why you should be pushing interest of one region? Kericho kunapanda majani chai.
Speaker, speaker,
Ukweli sio kweli?
Si ni ukweli wewe?
Haya.
Correction.
Hata Kakamega,
Sikiza,
Correction.
Vihiga
Kakamega kuna majani chai.
Correction.
kuna majani chai.
Correction.
Ukambani kuna maembe inatengeneza juice.
Correction.
Who is talking about that?
Correction.
speaker,
For value addition.
Ah,
What are
Correction.
order, order.
What
Order, order, order. Acha
about?
tulia. Kim, kuna bado kitu inakuuma.
speaker, kuna kitu moja yenye msemaji hajui. Kama anaongelea majani yenye iko Nyeri, ndio the same same majani yenye iko Kericho.
But yeye huwa anataja mlima.
Sikiza, akiongelea reform, speaker, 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 akiongelea reform ya majani, anaongelea reform ya majani yote nchi nzima.
Ngoja nimalize moja. Ngoja. Yeah. Aha.
Aongelee reform ya majani ya Nyeri, aongelee reform ya majani yenye iko Githurai, yenye iko Kiambu, anaongelea reform ya majani nchi nzima.
Aha. Haya. Na mimi nitakuuliza swali moja ndugu. Swali lako nauliza ndugu.
Bwana, angalia media.
Sawa, majani sawa.
Angalia media.
Wacha niangalie mimi.
Tatu, ndugu yangu.
Mimi nataka kuaddress issue hiyo jamaa wangu amesema. Wacha nikwambie majani chai na kahawa zinapandwa kila region of Kenya, ni sawa vile umesema. Kuna kabila zingine ambao hazifanyi hiyo cash crop kwao. Wanalima vitu kama Wakisii wanapanda avocado. Wako na mandizi.
Na sasa si amepewa duties na president.
Na miwa.
Uliza, na kuna miwa kule kwa Waluhya wa
Swali.
Anafanya duties zenye
Kakamega.
Correction.
amepewa speaker.
Haya, ukienda coast,
Speaker, aelezea huyu ipo rojo
Ah, tulia.
tuliza wewe
imebomoka.
Ah, Kim tulia.
ukienda coast pia wanafua samaki kama Wajaluo. Nani anaongelea samaki ya Wajaluo kutafutia soko kwenda kama export? Ndio ule mkulima wa fishery pia kwenda Kisumu apate pesa.
Speaker, elimisha huyu duties za deputy
Order, order.
That's what I'm thinking.
president.
Order, order, order.
Speaker, hatuwezi kaa kwa floor hivi kama mtu hajui duties za deputy
Order, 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 order. Kim, order, order.
So,
president.
Kim, Kim.
wacha tumalize maneno.
Bwana Kim,
Mimi nasema hivi.
Ah, hapana.
tulia, tulia.
Hatuwezi kaa kwa floor.
Tulia. Bwana wewe.
Wewe, wewe.
Wewe. Wewe, watu wa mountain.
Mimi
Hatuwezi kaa kwa floor
Watu wa
nasema hivi.
hivyo.
mountain, shida ni nini?
What are we talking about?
Tulia, tulia. Watu wa mlima. Please, watu wa mlima.
Waguze matiti na wasiguze
Ah,
Hakuna.
mlima.
tulia Kim. Ukisikiza, order, order. Ndugu yangu, ukisikiza vile Gachagua huanga anaongea. Gachagua huanga anaongea na anatajanga tu mlima.
That's it.
Everything huanga anaongea mlima.
Yes. And the is it.
Everything mlima. So, mnataka mtuambie hiyo atarekebisha aje?
Correction.
Mimi nimeeleza duties za deputy president.
Aende nyumbani.
Duties za deputy speaker.
Okay, wacha niendelee. Kiti ya deputy president, wacha niwaambie, hiyo ofisi Gachagua amekalia is a symbol for national unity.
Hapana.
Bwana, watu wa mlima.
Ofisi ya president.
Tulia. Bwana, watu wa mlima.
Ofisi ya president.
Tulia ndugu yangu.
Bwana, hata mimi na support William Samoei Rigathi Gachagua, mimi sio mtu wa mlima bwana.
Watu wa mlima.
Tuna support Gachagua.
Wacha hawa wana make noise.
Mia kwa mia.
Mimi ni mtu wa mlima.
Bwana, acheni kupiga kelele.
Mimi niko na different opinion.
Tulia.
Tulia, tulia ndugu yangu.
Tulia mpango.
Omoshi, ukiwa kwa flow watu wamekutulia.
Swali Mr. Speaker.
That's why naambia hawa watu wanyamaze hapa, wasikize huyu jamaa akiongea.
Tulia mpango. Kwako
Kama uko na swali, vile Kimu umeinua mkono, nitakupea time.
Mimi niko na swali kwako Mr. Speaker. Wewe kama Mr. Speaker.
Yes, uliza.
Asante sana Mr. Speaker. Ukiwa speaker ya bunge kwanza, wewe inafaa ukuwe neutral.
Yes.
But yeah, endelea.
Oh, kwa nini nasema hivyo? Unajua wewe kama speaker, kitu nataka member mwenye ako floor aseme Gachagua ni mbaya. Hiyo ni yani unajua ama mimi ndo naongea uongo.
Ah, no.
Speaker anafaa kuwe neutral. Asiegemee mahali popote.
Spika, mimi nimeeleza duties za deputy
Omosh.
Kwa nini nasema hivyo?
president.
Omosh, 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 mimi nimerekebisha tu ya kwamba Gachagua
Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nimesema hivyo?
Tumeeleza.
uona anasimama kwa media na uona akitetea watu, anatetea watu wa mlima.
Iko sawa.
That's the statement uona anasema.
Correction.
Nikuulize.
Nasema kile Gachagua uona anasema.
Correction.
Yes.
Iko sawa.
Hao watu wanyamaze, hao watu wanyamaze.
Haya, mmoja kwa kila mwenye yako.
Wewe
Kuna mtu anatakanga tu mama anajua vile mama yake anamjua. Kuna mtu kwa mimi pia siku kama mama yake kitambo kwa kujua mtu. Sasa hiyo umekuja hapa sijui mimi wewe unachukua stand.
point yako iko wapi?
Mtu akikuja aseme tu.
Na nasema mimi nasema kitu yenye nani Gachagua anasema.
Wewe nani? Nyamazeni tusikie debate bwana.
Nyamazeni, nyamazeni. Unaona?
Bwana,
Bwana, hao watu wasonge huko ndio.
Spika mwenyewe akitaka kuongea yeye ndio anataka mtu aseme.
Unaona katiba ya Kenya?
Order, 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 member.
Katiba ya Kenya.
Spika mwenyewe.
Mimi na sheria zaidi.
Oya, oya, turudi nyuma kidogo.
bwana, turudi nyuma kidogo.
Mimi I'm arguing based on katiba. Kiti ya president, saa ile kipengele inaenda kutoa Gachagua saini article 149, article 150 ya katiba, article 151.
Sasa oya, oya.
Omoshi, unapiga kelele.
Yule mwenye ako na simu hapa smartphone, unaweza Google saa hizi.
Inaongea kuhusu nini, bwana Spika?
The removal of
Bwana,
Inaongea kuhusu nini?
Article 149.
Hatuwezi danganywa.
si ndio anasema.
Tulia niwaambie.
Yes.
Chukua bunduki. Ukisoma article
Bwana, tuli order, order.
Bwana, umejua kama unapigwa, mtu anaona watu ni wabaya.
150.
Wako ngapi?
Nyamazeni tusikie hao watu wanasema nini.
Bwana, bwana, mjukuu.
Ama hii debate ishe, hao watu tuende tupige kelele huko.
Bwana, watu wa mlima. Hamtafanya hii bunge kwetu kuendelea.
Sisi ni Wakenya, si watu wa milima.
Oh.
Kwa sababu mko shida zenu. Tulieni.
Democracy.
Bora speaker.
Article 150 ya katiba kabisa inaangazia
Haya, order, maliza.
Ah,
Order, order, order.
Oya, watu
mjukuu bwana. Mjukuu, mjukuu.
Order, order, order.
Mjukuu bwana. Bwana, mjukuu.
Article 150 inaangazia how the removal of deputy president can be removed from the office.
Lakini niulize kama kweli basi kuwe na mjadala.
Na ndio maana nasema kiti ya deputy president ni kiti ya the
Mbona hapa ikae kama Jeevanjee?
Si ni mjadala saa 9 alafu akuje mjadala.
Republic of Kenya. Ukishachaguliwa kiti ya deputy president, hata president, you are symbol for national unity. Kuna sentiments that you are not supposed to hear in public. Ukisema ati watu wako unaegemea ethnic region. We are all Kenyans in this great country of Kenya. That's a fact. And you cannot dispute that. We are all Kenyans in this country. When you stand up somewhere on a podium as a leader, you start talking about a region where you come from. That's not leadership. Mkenya ambaye ako Kisumu, Mkenya ambaye ni Mkuria, the marginalized group, ethnic Kana
Swali, bwana Spika. Spika, chukua swali.
Kwani huyu hawa watu wanasikiaga aje?
kuongelea issue zao.
Maswali wachana nayo.
You are deputy president of the Republic of Kenya.
Huyu jamaa sijui anasema nini.
Mimi simuelewi.
Maliza.
Kwa hivyo, you right to person na support
Sijui anasema nini. Na spika mwenyewe hataki hata kupatia watu time.
Speaker ndio ana influence hii kitu
Ai.
Gachagua impeached with immediate effect.
kukua hapa. Na ukisema negative ya Raila inakuwa.
Hatutafanya kazi bwana. Umechelewa, tumtaki sisi.
Bunge.